Akishinda leo anakuwa na pointi 7, sisi tunakuwa na 6. Siku ya mwisho sisi tutakuwa mechi ngumu sana kucheza na Mwarabu. Kwao hata kama akitutoa sare huyu anaweza kashinda na Vipers. Kwa hiyo mechi yetu sisi ni leo. Leo sisi tunashinda, iwe isiwe, iwe jua iwe mvua, tunashinda leo.
Kwa mujibu wa kundi lenu, kundi C, wewe una pointi 6, Horoya ana pointi 4 kama ulivyosema. Gepu ni pointi hizi mbili tu. Maana yake anayeshinda hii leo anakwenda hatua inayofuata. Kwa nini unajipa wewe nafasi zaidi ya kushinda wakati Horoya naye anaangalia mchezo wa leo kwa macho kweli kweli, kwa sababu mchezo wake uliopita dhidi ya Vipers ya draw. Kwa hiyo anamjua kwamba Vipers naye sio mtu mdogo mdogo.
Horoya mara ya kwanza nimekutana nao, niliwasoma. Walinifunga goli moja kwao, mimi nimekosa goli 4 mpaka 5. Nitengeneza nafasi, nicheza mpira mzuri, wapo kwao na walikuwa hawajacheza nasikia mwezi kwa ajili ya Simba. Wanajua kabisa kwa Mkapa hatoki mtu. Na leo kweli hatoki mtu. Nasikia rais wao kawaidi goli moja milioni 100. Sisi rais wetu goli moja milioni 5. Milioni 5 ni nyingi sana. Na 100 huwezi kuitaja bila kutaja milioni 5. Nakwambia leo anakaa hapa tena siku, yani si chini ya goli 3. Leo fainali bwashe.
Bwana, unajua mimi nikipiga mahesabu, rais wetu sisi kaidi milioni 5. Rais kama unavyosema rais wao kaidi milioni ngapi?
Milioni 100.
Milioni 100. Kwa namna gani wao wanaona kwamba mchezo ni mkubwa, kwamba nadhani Simba ni mkubwa sana, kwa hiyo lazima tuweke dau kubwa ili tuweze kuwapa motivation wachezaji wetu.
Yaani rais wao kashafikiria kwamba kama Simba alicheza vile kwao, ama bila kuahidi hivi hakuna chochote. Na rais anaweza akaliwa hela kwa sababu anaweza kashinda 5-2 wakachukua tu milioni 200 wale jamaa kwamba kama ziwasaidie. Lakini hapa kwamba watutoe sisi, maana leo ni kututoa. Kututoa sisi hapa haiwezekani. Kwa sababu sisi tushaona tulipokosea. Hatuchezi vizuri lakini matokeo tunayapata, tunapiga kwa hesabu na ligi ya mabingwa ukiwa kwenye makundi ni mahesabu tu. Hesabu tulizopiga sisi leo zimeenda vizuri, na leo ndio game ya mwisho ambayo ni nyumbani. Ya ugenini tunaenda kukamilisha ratiba, tunaenda wawili tu. Raja na mimi. Basi mnyama. Tumemaliza.
Hiyo game kwa nini unasema unaenda kukamilisha ratiba? Kwani huwezi kumfunga Raja?
Raja hata nikimfunga sana kwa tushafuzu wawili.
Uwezo wa kumfunga upo?
Mimi sitaki niwe wa kwanza, maana ukiwa wa kwanza unakutana na balaa huko. Robo finali.
Hamna bwana, ukiwa wa kwanza unakutana na wa pili, unajua. Wana ukiwa wa kwanza kuna advantage. Mshindi wa kwanza kwenye kundi anakutana na mshindi wa pili kwenye kundi fulani. Kwa hiyo ukimaliza mshindi wa pili, aidha ukutana na Mamelodi Sundowns kule.
Wapi Mamelodi ndio siombei kwa kweli. Siombei kabisa kukutana na Mamelodi. Ila nataka nimalize mshindi wa pili ili nikutane na Al-Hilal Express.
Al-Hilal lakini kakufunga hapa Al-Hilal mwenyewe.
Bora Al-Hilal nimemzoea, sio Mamelodi. Mamelodi Blaza kwa sasa hivi Afrika huko ni timu bora kusema kweli. Kwa hiyo naogopa mimi binafsi. Robo finali nataka nikutane na mwingine yoyote ila sio Mamelodi.
Lakini pia kuna umekwepa swali langu. Una uwezo wa kumfunga Raja Casablanca nyumbani?
Kama leo nitateleza hapa kweli nimeteleza au nikatoa sare, Raja anakufa nyumbani. Nakwambia wallahi bilahi, Raja anakufa nyumbani. Kweli kabisa kama leo nitatoa sare. Kwa sababu nitakuwa na 7. Hii huyu jamaa atakuwa na ngapi? Na 5. Siku ya mwisho wale vibovu wanawapiga na kuwa na 8. Mimi nitakuwa na ngapi? Inabidi kule na mimi nitakuwa na 7. Kwa hiyo inabidi kule nishinde niwe na 10. Mechi ya kufa na kupona ni leo. Leo isipopatikana, ikipatikana pacha ya kule itakuwa ya kufa kabisa, kwa sababu Raja atakuwa hana cha kupoteza. Mimi nitakuwa na shida na pointi za Raja, lazima ataniachia ili twende wawili.
Bwana, naomba tumalize. Naona kama vile mashabiki kwa sababu bado wanajivuta vuta kwamba hamasa hamna ama
Mjomba, hamna muda bado, mpira wa saa moja watu tu hawawai, lakini wanajua mpira wa saa moja leo. Leo watu watajaa kuliko siku zote, kwa sababu wanajua leo ndo Simba inaenda kuingia robo finali. Sherehe ya Simba ni leo. Atakaye kuja kesho huyo muongo atakuja kuangalia tu mambo mengine, lakini leo hata wale wa kesho nawaalika waje leo, ndo kuna burudani.
mama atafurahi.
Mama atafurahi na milioni za mama leo ndo zinaondoka nyingi. Na kuahidi wallahi.
Mara amezia goli moja moja.
Haiwezi kumalizika goli moja moja. Tunawadai. Mimi nakwambia hamna shida, pamoja sana.
Bwana, asante sana. Nakutakia mchezo mwema.
Pamoja sana mwanangu.